Lakini malori yanapita bila kulipa ushuru, wanasafirisha mazao kwenda nchi za nje.
Ni baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya Mbinga iliyopo mkoani Ruvuma ambapo wamejadili taarifa mbalimbali ambazo zinahusu halmashauri hiyo, na moja changamoto ambazo zimeibuliwa katika kikao hicho cha madiwani ni upotevu wa mapato ambao unatokana na mazao ya mahindi yanayosafirishwa kwenda nchi jirani ya Malawi, hasa kutokana na ukosefu wa geti ya kukusanya ushuru katika kata ya Ukata ambayo inapakana na nchi hiyo ya Malawi.
Na mahindi ni miongoni mwa chanzo ambacho kinaleta mapato kwenye halmashauri yetu. Sijajua halmashauri inaweza kuchukua hatua gani, lakini ni vema kule tukaweka geti. Na nilipofuatilia inasemekana kule kata nzima ya Ukata haina posi. Kwa hiyo mapato yamepotea na mahindi ya Ukata ya kata nzima yanaishia Malawi. Lakini sisi faida yetu tungepata ushuru, japo kwa wananchi wamepata fedha, lakini kama kungekuwa na ushuru zaidi na sisi tungenufaika zaidi.
Tuweke gate Kipololo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtendaji Kipololo yuko pale. Mimi ni dereva, my professional, ni dereva. Najua wapi nachukua mzigo na wapi napitisha mazao mengi kwa kila siku au kwa kila msimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Ukata Kipololo, lakini na maeneo ya Ngima pale hakuna mageti hapa maeneo haya. Hakuna posi. Pelekeni posi maeneo haya ili tuweze kuongeza mapato.
Tukaweke geti kwa haraka pale mpakani, lakini pia tupeleke posi kwa haraka. Na mimi ningetamani ndani ya wiki mbili nisikie geti limeshakuwa tayari pale, hata kama mazao mengi yameshapita, lakini angalau haya yaliyobaki sasa tuweze kuokoa angalau fedha kidogo kwa ajili ya halmashauri yetu.
Samuel Marwa ni mhasibu wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga, amesema halmashauri hiyo inafanya kazi kwa ushirikiano na viongozi ambao wapo katika ngazi ya kata, na kama wanahitaji mashine ya posi wasiliane na ofisi ya fedha. Huku Amandus Chilumba ambaye ni mwakilishi kutoka ofisi ya katibu tawala mkoa wa Ruvuma amewataka madiwani kuhakikisha wanasimamia ukusanyaji wa mapato katika halmashauri hiyo.
Sisi tunafanya kazi kwa pamoja na wenzetu walioko huko katani. Kwa hiyo tukipata taarifa kwamba kuna eneo fulani linahitaji posi, mara moja tunatoa ushirikiano. Kwa hiyo naomba tu kurudia maelekezo yako kwamba kwa wale wote ambao wanaona kwamba kunahitajika posi, karibuni sana ofisi ya fedha, tutatoa.
Waheshimiwa madiwani, swala la kukusanya mapato sio swala tu la mweka hazina peke yake au la wakuu wa idara peke yake. Wengi tunakuwa na mawazo ya kwamba mapato yakilegalega, mtu wa kwanza mweka hazina. Hapana, tunazungumza hili kila sehemu. Sisi waheshimiwa madiwani ndio watu wa kwanza wa kusimamia kuona mapato yanakusanywa na tunadhibiti ubadhirifu wa mapato. Tumezungumza hapa kwamba hizi posi wakusanyaji wakubwa ni watendaji wa kata, wengine wa vijiji. Wale watendaji wa kata wale si ndio makatibu wetu kwenye vikao vya WDC kule chini? Sasa kama katibu wako au mjumbe wako mtendaji katika kata yako ndio anaohusika kukusanya mapato katika kata hiyo, je, mnapokaa kwenye vikao vya WDC mnapeana taarifa za kata za mapato?
Kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.